Hali gani mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari. Jina langu naitwa Basil Jonas, nitakuletea habari za kitaifa wakati Rose Palanjo yeye atakusomea habari za kimataifa. Na kwanza tuanze na muhtasari wake. Baada ya chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania kupata ushindi kwa nafasi ya kwanza kwa nchi za bara la Afrika kuingia katika bodi ya dunia ya chama cha Msalaba Mwekundu, rais wa chama hicho Dr. George Nangale na makamu wake Dr. Zainab Amir Gama wamerejea nchini Tanzania wakitokea Australia ambapo uchaguzi huo ulifanyika. Nguzo kadhaa za umeme zilizopo kando kando ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi eneo la Bamaga Mwenge jijini Dar es Salaam zipo kwenye hatari ya kuanguka baada ya gari kugonga na kuangusha nguzo takriban 4. Mazungumzo ya kutafuta ufumbuzi wa mzozo wa mpango wa kinyuklia wa Iran yameanza tena mjini Geneva. Na sasa ni habari kamili. Baada ya chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania kupata ushindi wa nafasi ya kwanza kwa nchi za bara la Afrika kuingia katika bodi ya chama cha Msalaba Mwekundu cha Dunia, rais wa chama hicho Dr. George Nangale na makamu wake Dr. Zainab Amir Gama wamerejea nchini Tanzania wakitokea Australia ambapo uchaguzi huo ulifanyika. Wakiongea na TV Sibuka Maisha katika mapokezi hayo, Dr. Nangale amesema wanayo furaha kwa kupata ushindi huo na wataendeleza juhudi zao katika utendaji wao na pia kuiwakilisha Tanzania vizuri katika nafasi hiyo.
Kama mnavyofahamu, huu ulikuwa ni mkutano ambao unazishirikisha vyama vya Msalaba Mwekundu duniani na ulikuwa ni mkutano ambao pia ulikuwa na masuala ya uchaguzi ya kuchagua rais wa shirikisho hili pamoja na wajumbe nchi ambazo zitakuwa wajumbe wa bodi ya shirika hili. Na Tanzania, mimi nikiwa kama mwenyekiti, tumechaguliwa kuingia kwenye bodi hiyo, na kinyang'anyiro kwa kweli kilikuwa ni kikubwa kidogo kwa sababu nchi 13 za Afrika zilishiriki na nafasi za Afrika zilikuwa 5. Lakini bahati nzuri, baada ya kufanya kampeni nzuri na watu kwa kuifahamu Tanzania na mchango wake katika shughuli mbalimbali za Red Cross, tumefanikiwa kupata nafasi ya kwanza kabisa na hivyo tutakuwa wajumbe wa bodi hii. Tulipata support kubwa sana kutoka kwa nchi za Afrika na nchi za Caribbean na pamoja na marafiki zetu wengi ambao tunafanya nao kazi katika shirika la Msalaba Mwekundu. Lakini pia tulikuwa na kitengo ambacho tulikuwa tumekwenda nacho kwa ajili ya kutangaza shughuli zetu katika pavilion ambayo iliweza kuonyesha washiriki mbalimbali shughuli ambazo Tanzania Red Cross tunazifanya kwa ajili ya matatizo ya kutatua matatizo ya kibinadamu hapa Tanzania. Waliupokea vizuri kwa kweli, tulipata heshima kubwa na wamefurahi sana. Nadhani wana matumaini kwamba tutafanya kazi kubwa kuiwakilisha Afrika, lakini pia kuhakikisha kwamba ile kanuni na misingi ya uanzishaji wa shirika hili kubwa la kimataifa duniani la kushughulikia huduma za binadamu zinatekelezwa.
Naye makamu mwenyekiti Dr. Zainab Gama amewaahidi Watanzania kuona kazi nzuri zitakazofanywa na chama hicho na pia ushindi huo utakuwa chachu ya maendeleo zaidi.
Kwa ushindi ambao tumeupata kama Tanzania, nyinyi mmeupokeaje hasa?
Kwa kweli ushindi ni ushindi, na hasa ushindi wa dunia, na kwa Tanzania ndio mara yetu ya kwanza kushiriki. Kwa hiyo tumeupokea kwa furaha kubwa sana, lakini na sisi tumesema tutawajibika kwa shughuli tutakazopewa, majukumu tutakayopewa, ili kuendeleza kuonesha nchi yetu kwa kweli hawakukosea kuichagua.
Sasa wananchi wa Tanzania na Tanzania kwa ujumla mnawaambia wategemee nini kutoka katika ushindi huu mkubwa?
La kwanza ile sura ya dunia ki Red Cross kwa maana ya Tanzania imejulikana. Ukishakuwa jikoni, kwa hiyo ni rahisi kujua mambo mengi na yanaweza kutusaidia, na sisi tutatumia nafasi hiyo pia kwa faida ya Red Cross dunia, lakini na faida ya Red Cross Tanzania.
Tunashukuru sana, tunakaribisha tena Tanzania.
Asante, nashukuru sana.
Katika uchaguzi huo nchi za bara la Afrika zilikuwa 13 ambapo Tanzania ilipata kura 118 hivyo kuongoza kwa nafasi ya kwanza. Waandishi wa habari nchini wametakiwa kutekeleza majukumu yao hasa katika uundwaji wa katiba mpya kwa kutoa taarifa za mchakato huo mara kwa mara. Rai hiyo imetolewa na mwanaharakati kutoka mtandao wa jinsia Tanzania TGNP Bi Gema Akilimali wakati wa semina ya waandishi wa habari iliyoandaliwa na chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA. Bi Akilimali amesema vyombo vya habari nchini vina nafasi kubwa ya kufikisha elimu ya katiba kwa Watanzania, fursa ambayo ikitumika vema vitasaidia kupata katiba ya Watanzania wote na kuepusha kupata katiba ya wanasiasa na makundi machache. Aidha, ameeleza kuwa Hali hiyo sasa inatia shaka kutokana na uelewa finyu wa katiba kwa jamii, jambo linalotoa fursa kwa wanasiasa kupandikiza matakwa yao kwa wananchi. Hivyo maoni mengi kuwa katika mtizamo wa kisiasa na kuacha mambo muhimu ya kijamii.
Tumekuwa kimya, tumekuwa kimya mno. Tunaandika, kesho ukisoma kwenye gazeti zima hakuna kinachozungumza tena juu ya katiba unless kuna mkutano uliofanyika mahali ndio haya. Sasa kama waandishi wa habari, mimi nafikiri kwa kweli si tulitegemea sana kuanzia day one ilipoanza tu ule mchakato, tungeweza kuona hatua kwa hatua hata ule ushiriki wenyewe, kwa sababu katiba sasa, mchakato wa katiba umegawanyika katika sehemu kuu tunaweza kusema tatu. Ya kwanza ni ile ambayo ilikuwa ya kukusanya maoni. Ya pili ni hii ya kupitisha rasimu. Ya tatu ni hii ambayo sasa tutaelekea bungeni kwa ajili ya kuipigia au kwenye bunge la katiba. Na hizi ni sehemu kuu kubwa sana, zote za muhimu sana. Kwa hiyo tukiangalia kuanzia mwanzo hata ule ukusanyaji wa maoni, yaani tungepamba magazeti, tumepamba vyombo vya habari, tumefanya nini na kusema kwamba je, ni kweli wananchi wote wamefikiwa? Haiwezekani kwamba kweli ukafikia kila mwananchi, lakini tunaposema mwananchi ni lazima kila jitihada ingefanywa, wakulima waweze kufuatwa, wanafunzi waweze kufuatwa, na kuwe hata na makongamano mbalimbali ili tuweze kufika na kusema. Kwa hiyo hata maoni yaliyotolewa tuna wasiwasi kwamba si maoni hasa yanayobeba sauti za wananchi wengi. Ukiangalia asilimia ngapi ya watu waliokwisha kuingia kwenye kutoa yale maoni. Na ukija kwa wanawake ndio kabisa, wanawake constraints yake kubwa ni kwamba tumewasahau kwamba hawa ni wafanyakazi wa masaa 24. Ni wafanyakazi wa masaa 24. Hata sisi tulioko hapa, unajua ulichoacha nyumbani, umekimbizana namna gani mpaka kufika hapa. Kwanza huduma zile umalize, ndio ukimbizane, ndio ufanye hivi. Ni muda gani ambao unapatikana mwafaka ili kama ni wakina mama waweze kushiriki kikamilifu katika kutoa maoni.
Nguzo kadhaa za umeme zilizopo kando kando ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi eneo la Bamaga Mwenge jijini Dar es Salaam zipo hatarini kuanguka baada ya gari kugonga na kuangusha nguzo takriban 4. Mashuhuda wamesema ajali hiyo imetokea saa 7 usiku ambapo gari moja dogo liligonga moja ya nguzo hizo na kusababisha nyingine kuanguka na kusababisha kufungwa kwa barabara ya Shekilango eneo la Bamaga. Wakizungumza na TV Sibuka, wananchi wa eneo hilo wamelalamikia mamlaka husika kwa kudai kuchelewa kuondolewa kwa nguzo hizo, hali iliyosababisha kero kwa watumiaji wa barabara hizo.
Kwa kweli ni uchungu mkubwa sana, kwa sababu hizi nguzo toka saa 12 zimeanguka, magari yanashindwa kuingia eneo la kazi, watu wanashindwa kupita. Yaani ina maana kama ni hatari, mtu ashakufa mpaka mtu hajulikani kwamba ataokolewa na saa ngapi. Mpaka saa hizi hii nchi kama inaendeshwa kwamba hakuna kitu ambacho kinaangalia vitu vya hatari kama hivi, maana hii ni hatari, watoto wanapita, magari yanapita. Sisi tu katika eneo hili la kazi, ni eneo letu la kazi, lakini mpaka sasa hivi tunashindwa kufanya kazi kwa sababu nguzo zimezuia.
Lakini kulingana na tukio lilivyotokea, japo ni ajali iliyotokea tu ya kawaida, lakini haiwezekani Corolla iangushe nguzo. Unaona bwana, nguzo zenyewe zimeoza, ni mbovu. Kwa sababu ukiangalia nguzo zote nishazipitia katika area yangu hii, mimi ni mwenyekiti hapa, nikakuta nguzo zote zimeoza. Kwa hiyo hii sababu ya ajali ni ajali tu kama ya kawaida, lakini ubovu ni nguzo. TANESCO hawaangalii shamba lao kwamba lina uzima gani, kwa sababu wao ndio hizo nguzo kila siku zipo na wanaziona ni mbovu, mwisho zije ziue watu. Nimelichukulia ni usumbufu kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi njia mpaka upite Ongera huwezi ukapita Morogoro Road kuunganisha hapo na Bagamoyo Road. Shekilango na Bagamoyo Road hazifanyi kazi.